Hello guys, welcome to another episode, ikiwa ni kitengo chetu cha vipaji na sanaa. Hapa nimebahatika kukutana na msanii wa Gengetone, atakuwa anajitambulisha yeye ni nani. Usisahau kusubscribe na kunifollow kwenye mitandao yangu kama Keverenge Media.
Ni jua kali, Yeah.
Check. Niko na maji tuna pull up na ma strings, niko na mzinga tuna
Vipi bro?
Niko fiti bana, yo yo, this is Rapdoc Century, the one and only bana, mtakuja K-Town manze munisikie. Tumetoa ngoma inaitwa Chwadia, I'm the one and only Rapdoc Century. Ukiingia IG, ukiingia FB, ukiingia bana Twitter, saka Rapdoc Century 254 manze, taking Gengetone to the world manze. Bado mimi hufanya ma hip hop track, bado mimi hufanya ma freestyles manze. Mimi ni msanii all round cheki. Alafu tuna big up sana K-Town, uingie pana pale YouTube cheki Wingers Worldwide, tumetoka ngoma inaitwa Wachana na Yeye jo. Big tune manze, club banger ina come to hit and K-Town you are taking it to the world manze, cheki.
The Rapadoc Century.
Rapdoc Century.
Labda hii Rapdoc Century.
Rapdoc Century.
Labda hii safari ya usanii ulianza lini?
Hii safari ya usanii ilianza after nimemaliza chuo, cheki and everything, nimeanza kujua life more, more even, nimeanza kuona another world in music, nimeanza kuona life in music is like me manze. Nimeanza kuchonga mistari zangu pale hivyo nikiwa jaba, nikiwa baa nimechoma, nasikia jua acha niteme kwa hii instrumental manze, eh. Nasikia tu zimeshika tu, nasikia tu yani kuambia wasee venye mimi na feel eh. Na music industry na plan kuingia into the business world na naweza taka bado kuifanya na passion, bado mi hupenda kuifanya na passion juu this is the only thing bana na keep alive manze, inafanyanga nisikie tu niko mahali, niko na mahali nafaa ku blend in then eh. Then na plan kufanya track kadhaa, tunafanya track kadhaa na Mari Franzi, tunafanya track kadhaa na mtu anaitwa Wingers Worldwide manze, big up na play sana kwa kucheza Wachana na Yeye na bana hiyo song bana, mcheki cheki jo hiyo bana, hiyo vida imeweza jo, muingie pale kwa account msubscribe bana, mpige hizo ma comments naweza like jo.
Labda nikuulize tu ni msanii yupi ambaye anakuinspire sana kuingia kwenye hii sanaa ya uimbaji?
Sana sana mi napenda ma old school sawa. Mi nachezanga na akina, unaona akina Octopizzo, akina Khaligraph Jones, ndo wase at least unibamba juu at least msunzi ako na ka content ile kiasi unaweza sikia, unaona wasekano nini, unaona ma old school timers wakina kaa Jua Kali manzee wa nina isingi juu vibe yao ni true, na bana mi nataka kuwa true tu kaa wao jo manzee eh.
Labda nikuulize Rapdoc Century, labda umepitia changamoto zipi katika safari hii ya kuwa msanii? Unajua kaa kijana kaa wewe, labda kukuwe na changamoto na changa baridi, labda umepitia changamoto zipi kama wewe msanii wa Gengetone?
Changamoto ni mingi manze, kwanza huku nje maseo manze, maboys wanasuffer. Unacheki bana, hakuna job, hakuna nini. Wewe uko na talent ile yako bana, unaweza piga art yako, unaweza bana piga music yako, hauna ile do, hauna ile cash money manze, hauna ile hata punch ukiitishwa manze inakuwa tricky juu hata food yenyewe jo upati. Unaona, changamoto zimekuwa mingi juu hata hakuna mtu amesettle. Sasa hii kila mtu ana hustle to the grind manze, kugrind kugrind, upati hata ile time yako kufanya ile art yako, lakini mimi nasemanga with God manze anakupeanga kila kitu. Mimi na plan na mimi nakuanga na a lot of faith na God na trust manze atanipea hata hiyo do ya kuingia hiyo stu na kufanya hiyo music manze iende mbali.
Labda tu Rapper Duck, nikuulize tu labda umewahi pata nafasi ya kutana labda na ule msanii mkubwa au umewahi piga show mahali ambapo ulitoka ukasema kwamba yenyewe mi Rap the Dog Century nimefika mahali?
Mi nishaipiga show na Buzzrush. Kuna show inapigangwa sana inakujanga na Zero Zero kwanga area nilipiganga, walikujanga hapa Levila Kikuyu. Ukachachisha sana tukiona Uncle Jingjong huko hivyo, walai kalikuwa kameshika aje mbaya, zilikuwa zimewaka. Je, si unasikia ni zimenishika? Ujue ni zimenishika. Zero alikuwa huko, tulikuwa na kina Uncle Jingjong, tulikuwa na kina Mali Franzi, Mali Franzi bado alikuwa me the same Rapdoc Century was in the house manze, na tuliwakilisha huko hadi Sudi Boys ulimuona. Kama hukucheki hiyo Buzzrush, ingia YouTube utaangalia kwa account ya Zero utaipata manze. Tulimash up, tulimash up.
Labda nikuulize, nikiuliza kwamba labda miaka 3 kuanzia sasa tumuone Rapdoc Century akiwa nani sasa?
Within 3 years see we see something new, we see something bigger manze, we see something good eh. Na plan kuonyesha kitu yani msee, hata ukiona hivi unasema, hata kama wewe ni mzazi unasema yenyewe that guy ako na lyrics, that guy ako na sense, that guy ako na music manze. Do you napenda music with all my heart manze.
Nakutakia kila la heri. Labda tu niulize ya kwamba kuna kijana pale nje ambaye anataka kuingia kwenye sanaa hii ya mziki, labda unaweza mpa ushauri gani kama msanii chipukizi?
Mi naweza mshow tu afanye hii kitu na passion mazee, asifanye juu ya pressure, usitake do, eh? Fanya passion, God will do the rest mazee. Piga kitu yako na passion, andika lyrics zako na passion, chora art yako na passion pale. Hakuna mtu hata inais juu kila mtu anapendanga kitu unique. As long as you're unique manze, you go far manze.
Labda tukimalizia tu, tutarajie nini? What next? What next?
For me, I'm planning something big juu unafanya business bado mi uza luku. Ukitaka luku mi nishtue manze at RapDoc Century 254, at the RapDoc Century on Facebook. Ukitaka anything to do with looks, kupaka manike, mkitaka bana maboots, I'm coming with something special manze. Alafu next year tuna plan kufanya matrack za hip hop juu sahii tunafanya kagenge kiasi, unaona, lakini ma hip hop na matrap dem zina come, so don't be in a hurry manze, tunakuja kuwaletea sense kwa ground juu.
Kuna jamaa, kuna shabiki pale biki labda pale nje anataka kujua RapDoc Century labda anapiga mziki gani? Unaweza tupigia moja tu freestyle?
Mi kwa freestyle naweza, sitakangi kupiga ma freestyle sana juu that's an upcoming music, lakini naweza wapigia freestyle, mi siwezi kataa.
Dakika sekunde tu 30, sasa ndogo tu.
Cheki, mi nafanyanga hivi, mi naweza cheza na anything you can give me. Naweza cheza na hata na ma afrobeats, naweza cheza na rhythm, naweza cheza na dancehall. Like for this one, acha nimpelekee too slow. Cheki, cheki msupa. Ah, yo, yo, cheki is RapDoc Century in the house, nigga. This time tunakuja kuwakilisha. Ah, cheki, huyo msupa amebeba hadi bado anaweza, akipita mtaani anawakilisha picha, anatiga tuma picha huku down ameweza. Cheki, huyo msupa ameweza. Yo, mama si tunadai kunichunja, unakomboa single na niko na nyumba. Pita magidhaa mi nitakukumba, hiyo haga mi nadai kuikunja, zituraru makejani na marumba, na kucheki online kona huda, mukitesa na luku ya Gikomba, staki story mingi mi nadai hiyo pupa, nikibengu nashukisha kopaja, nikibengu na nichore ya saba, nikisleki unanipeleka na rada, nikishuka unajua nimemwaga, nikibengu unanishukisha kopaja, nikibengu unanichore ya saba, nikisleki unanishukisha na rada, nikishuka unajua nimemwaga. Yo, RK Town nigga, cheki, big up, tunakam na music ingine noma and bado kwa drill manze, naingia drill manze na ubaya, na naweza wapigia ka freestyle moja ka drill bado mkitaka.
Hatari sana bro, shukran sana bana.
Eh, bana.
All the best, all the best. Msanii bro, kuna future, kuna future.
Kuna future na mimi na hope God manze ata plan hiyo na hiyo future manze. Na wish all the best to Kiverenge Media bana kwa kunishughulikia manze, na naweza taka waende fata wao, hata sisi tuko tunapatananga pale hivyo tunasemanga manze, let's check the bigger picture about what he did man.